Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tunaendelea na kuelezea Surat Quraish. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraishin ilafihim, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf. Kwa ufupi tunasema nini? Liilafi Quraishin, kwa walivyozoea Makureishi, ilafihim, mazoea yao, kule kuzoea kwao katika nini? Katika rihlata shitai wasaif. Rihla ni safari, safari za winter, siku za baridi shita, wasaif na siku za joto sama. Rihlata shita na rihlata saif. Asaif, ukisema saif kwa sina kwa upanga, sad saif bimaana sama, hali ya siku za joto. Kwa hivyo siku za joto walikuwa wanakwenda pale pamoja, siku za baridi wanakwenda pale pengine. Mara nyingi siku za baridi walikuwa wakienda sehemu za Yemen kusini, rihlata shita inakuwa kaskazini, siku za baridi. Siku za baridi wanakwenda wapi? Wanakwenda kusini, sehemu za Yemen kwa joto sana. Na siku za joto wanakwenda Sham, sehemu za Syria na wapi kule Sham, kule unakuwa kidogo joto linapungua. Kwa hivyo msimu wao wa biashara misimu miwili, na kama tulivyosema hata kwamba sura zina tanasub, fi tanasub baina sura na sura nyingine. Kama unaona tunasoma waqul alhamdulillah alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun min al-mulk. Ukisha kule unaingia unaanza sura al-Kahf mwisho Isra na alhamdulillah alladhi anzala ala abdi alkitab alhamd. Hapa faja'alahum ka'asfin ma'kul, tayran ababil, wametupia mawe makombora yatoka motoni fi nari jahannam, yamepikwa vizuri kule haya mawe. Kila ndege katika hawa tair alikuwa na mawe matatu, moja mdomoni na miwili miguuni. Kila moja inampiga mtu, inaingia utusini mpaka inamtoka. Kila kitu kinakaukiana mwili mzima, wanakufiana ovyo njiani huko wanakimbia jeshi lote la Abraha. Kwa hivyo hii dalili kwa nini? Ni kuwatia adabu yoyote anayetaka kugusa kwa ubaya, kugusa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama alivyosema Abdul Muttalib, lilbaiti rabbun yahmihi, lilbaiti rabban yahmihi, kuna mlezi wake na Mola na mwenye nyumba mwenyewe atailinda. Abdul Muttalib anamwambia Abraha, mimi nataka ngamia wangu askari wako wachukua, lakini nyumba kuna atakayeilinda mwenye, si katika jukumu letu, na akailinda kwa kuleta Tairan na Babili. Ikawa tukio hili kubwa limetia hofu watu wote waliozunguka nchi zilizokuwa makabila yalikuwa wakiishi nje ya Maka wote, ikawa wamewekewa hadhi na heshima nzuri special. Hawa watu Quraysh hawa watu wenye kulindwa na Mungu hawa wenyewe Mungu anawapenda mpaka nyumba amehifadhi mwenyewe. Kwa hivyo ile heshima na hofu watu wakaogopa mijizi ya njiani, alaka zikawa nzuri zaidi baina wao na watu wa nje, makabila mengine, wakapata sharaf, ubwana na heshima kutokana na watu wao. Sasa kwa hivyo hii imesababisha kutia nguvu zaidi zile biashara zao wanazokwenda nje. Katika mwaka wanakwenda tripu mbili, tripu ya kusini Yemen siku za baridi, tripu ya kwenda sehemu ya north kaskazini, rihlata shita chini Yemen, na saif kwenda nini, kwenda kaskazini. Liilafi, masdar ya elf, alafa, alifa, Alf na makini. Kwanza maana moja, ulfa tadullu ala aljam', kukusanya, wadhamam yadhumu shay, kutia na kukusanya ndani yake. Mfano, mwenye kuandika, mwenye kutunga kitabu, unasema huwa yualifu alkitab, anatunga kitabu, yajmaa maalumat, jam' kukusanya. Kwa hivyo anakusanya maalumati, ikisha yote yadhaha fi kitabin wahid. Kwa hivyo anatia katika nini? Katika kitabu kimoja. Kwa hivyo inaitwa almuallif, yeye mwandishi. Taalif fulani fulani, maandishi ya fulani haya. Kwa hivyo yeye ndo alikusanya fikra zote na sentensi zote katika kitabu hichi. Kwa hivyo hiyo pia maana yake ni taarifu. Kwa hivyo jambo nyingine, maana nyingine anasema nini? Ukisema ana aliftu hadha almakan, aliftu hadha almakan, yani nini? Taawadtu alayhi, nimeshapazoea pale, pamekuwa nini? Pahala maaluf, yani kitu kilichozoea ikawa hata imekuwa kama kitu normal, kitu cha desturi tu. Na utaona wanyama wanaitwa hayawanun alif, wanyama wenye kufugwa, hayawanun alif wanaitwa wanyama wa kufugwa. Neno alif bimaana kwamba nini? Amezoea nyumba ile mpaka watu wake wale, mpaka amekuwa haogopi chochote, ule uoga unaondoka. Moja katika result, natija ya taarifi ni kwamba nini? Kwamba uoga unaondoka, kitu nakizoea. Na hizi hawa safari zao hizo wamezoea kwa ule salama wanaoipata njiani katika msafara yao, ule kwamba wale wanakwenda kufanya biashara nao wanamezoeana nao na kuwekea heshima. Kwa hivyo walikuwa Mwenyezi Mungu hii neema amewapa hao, hawaogopi chochote, la katika misafara yao wala katika huko wanakokwenda wala kwao. Wanajua kwamba anajaribu kugusa Kaaba basi atakiona chake, kama majeshi la Abraha lilokuja Wahabeshi. Kwa hivyo pia katika neno taalif kwamba kama ukisema nini maanake shilingi, ukisema elfu elfu si maana 1000 elfu, sio elfu, bimaana miat majmua, miat majmua, miat zikakusanywa pamoja ikawa elfu. Na Waarabu zamani walikuwa hawajui baada ya elfu, hawajui mamilion wala bilion wala trillion wala quadrillion, wao wanajua nini? Elfu elfu. Wamekamata katika watumwa mtoto wa mfalme au nani, wanakuja baada ya vita, wanakuja kutaka kutoa nini hii, sio ransom, ngapi tulipe? Utanilipa mi alfu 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 dinar, alfu basi. Ndio namba tunajua kubwa kabisa alfu. Kwa hivyo ukikusanya kwenye namba kubwa kabisa kwa Waarabu ni alfu. Kwa hivyo alfu majmua min almiat, mia mia mia, ukikusanya imekuja maana alfu. Yani ujue kwamba neno alf kukusanya, muallif alikusanya maneno fikra nini akasikia katika kitabu kimoja. Na maaluf elfu na kwa ile kitu cha kuzoea, ishakuzoea ni zote katika maana. Sasa hapa liilafi Quraishin, hapa katika tafsiri ya Muntakhab kasema nini? Kwa walivyozoea Makuraish mpaka kwa kitu cha desturi. Liilafi Quraishin, ili kwa yale mazoea ya Quraish. Mazoea ya kitu gani? Ilafihim, kuzoea kwao kitu gani? Rihlata shita safi. Na kwa kuanza sentensi kwa kuanza ili wazoee, kutia nguvu mkazo ile jambo utakulifikisha katika akili ya yule mwenye kusikiliza, ili kule kuzoea kwao, kuzoea kwao kwenda kufanya biashara tu hapati tabu, uwepesi tu wanakwenda, sio kama makabila mengine ambao wanapigwa, wanaonewa, wanachukuliwa mateka, wanakwenda kuuzwa. Misafara hii inapita njiani, ile mijizi ya njiani, qutaa turuq, mabandits wanachukua wanaenda kuuza.
Kwa maana Mwenyezi Mungu anawaambia awalam yarau anna ja'alna haraman amina, hawaoni ya kwamba sisi tumejalia tumefanya haraman, hapa pahala patukufu ni pahala pa amani. Waman dakhala kana amina, anaingia atakuwa katika amani. Mtu anamuona aliyemuulia babake yule pale, leo nimekupata leo, thubutu aseme hivyo. Sasa bahati yako wewe uko katika Kaaba hapa ndani, siwezi kukugusa. Anamuona yule aliyemfanyia adui mbele yake hivi na hawezi kumgusa. Na ikiwa katika ashhur hurum, miezi mitukufu ile mine, ndo kabisa adui yake hawezi kumgusa mtu. Kwa hiyo katika amani, katika amani hapa pahala haraman amina. Kwa hivyo yeyote anayefanya fujo katika haram, basi jua ametenda kitendo kikubwa sana, hajajali maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwamba pahala imejalia, pahala ni pa amani. Kwa hivyo hawa watu wanapokwenda katika tripu zao hizi wanakumbushwa, sio kama wanashambuliwa kwa kuambiwa vila, hawajue tu neema ya nyumba kwa Mwenyezi Mungu amekujalia nyinyi ndio watu mnaokaa karibu na hadha albayt, hadha albayt iko karibu yenu, falyabudu rabba hadha albayt, waabudu Mola mlezi wa nyumba hii. Kwa hivyo kitu gani kilichofanya kwamba hawa watu wamezoea kabisa na safari zao kwa wepesi kabisa? Nini siri ambalo wajalia Mwenyezi Mungu? Yaalafuna hadhihi rihla arrihlatain, rihla shita saif, kwamba Mwenyezi Mungu amejalia pahala nini? Pahala pa amani, kwamba walam yarau anna ja'alna haraman aminan, hawaoni basi kwamba vipi tumeifanya tumejalia pahala patukufu. Haraman ni pahali patukufu, Baitullah alharam, nyumba ya Allah iliyokuwa tukufu. Haraman aminan, pahala pa amani. Wayutakhatafu nnasu min haulihim, nje ya eneo hili kwa mbali huko watu wananyakuliwa, wanapigwa vita, wanafanywa wanaofanywa, mwenye nguvu ndio mpishe tena. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa kule kujalia kwamba jeshi la matembo kupigwa kumesababisha kuingia hofu katika makabila yote ya nje ya Maka, na lengo ikawa ndio nini, kwamba hawa wamechukua fursa Makureshi, kwamba ndio wanatoka kwa marefu na mapana bila kuogopa. Na masala ya kwamba hii trip rihla shita wa saif alianzisha ni Hashim mtoto Abdi Manaf, tripu hizi, kwa sababu kabla hapo walikuwa wanakaa katika hali ya njaa kabisa, hali ya dhiki kweli kweli, walikuwa wanakufa na njaa mpaka inafika hadi katika baadhi ya watu, na mfano kama katika Bani Makhzum, aila nzima ilitoka. Wana desturi kwamba mtu ikishafika hali ya ile ufakiri wa hali ya juu kabisa, anatoka na familia yake, wanatoka, kuna sehemu maalum wanakwenda wanakaa, wanaita al-khaba. Hapa pale al-khaba hapa wanakwenda wanakaa hapo, wakikaa mpaka wanakufa na njaa wote, wanateketea mpaka wanakufa na njaa kwa ile hali ya umaskini uliokuwa. Unapokwenda ukatafuta neno al-i'tifar fi al-jahiliya utaipata maana hii al-i'tifar. I'tifar, al-i'tifar bimaana nini? Kutoka kwa watu kwenda mahala maalumu na kutaka na kufa mpaka wanateketea na kufa na njaa. Al-i'tifar fi al-jahiliya, jambo ambalo Hashim babake Abdul Muttalib akaona hili jambo baya sana, tutafute kitu cha kufanya ili watu wasiwe katika njaa hii. Aliposema Nabii Ibrahim, rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram. Inni, hakika mimi, askantu min dhurriyati, nimeweka waishi katika dhuria yangu Bibi Hajar na Ismail, Bi askantu biwadin, katika bonde, ghairi dhi zar'in, isiyokuwa na ziraa, isiyokuwa na miti, pahala pakavu kabisa. Wapi? Inda baitika almuharram, katika nyumba yako tukufu. Rabbana liyuqimu salata faj'al afidatan min nas tahwi ilayhim, ili wasimamishe sala hapa pala patukufu penye nyumba yako Kaaba hii, jalie watu nyoyo za watu zije zinakuja kufanya ibada kwa sala. Warzuqhum min athamarati, dua Nabii Ibrahim, waruzuku katika matunda, la'allahum yashkurun, sio fayashkuruna, la'allahum, huenda kwa sababu wako watakaoshukuru na wapo wasioshukuru. Na ikawa pahala hapa ikawa tena panaanza kutengenea kwa vile kwamba ikaanza kuchangamka dua Nabii Ibrahim. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarati man amana billahi wal yawmil akhir minhum billahi wal yawmil akhir, katika surati al-Baqara. Warzuq katika thamarati. Aya ya surati al-Baqara na aya ya surati Ibrahim tulisoma hapa. Aya hizi zote dalili ya kuonesha nini? Kwamba Nabii Ibrahim ameombea dua ili nchi ijae maji. Na leo tazama tunda gani unakwenda ukalitafuta sasa hivi Makka au Madina ukose? Huwezi kukosa, liko tele. Na kama ilivyokuja katika Surat Al-Qasas tumeelezea kabla, aya 57 alisema nini? Awalam numakkin lahum haraman aminan, je, hatukuwaweka imara katika haraman amina, pahala patukufu penye amani. Alafu kasema yujba ilaihi, yujba ilaihi, vitu vinaletwa vinamiminika tu, thamaratu kulli shay, matunda ya kila kitu, ambapo nini huletewa matunda ya kila aina. Kwa hiyo ni riziki kwao. Kul thamarati kulli shay min ladunna, iwe ndo nini? Rizqan min ladunna, iwe riziki kutoka kwetu. Allah anaambia watu wa Makka, walakin aktharahum la ya'lamun, hajui haya. Kwa hivyo ilikuwa kwamba safari hizi Hashim, Mwenyezi Mungu amempa ilham, akaambia sisi tutakaa tunateketea na kufa na njaa mpaka watu wengine wanatoka kwenda kujiangamiza katika nje ya Maka, hakuna kumsaidia. Kwa hivyo ikawa fikra kuja kwamba tufanye biashara, zikapatikana hizi tripu mbili, na Mwenyezi Mungu anawakumbusha tu katika sura hii, ilafi Quraish ilafihim rihlata shita saif. Huwezi kuanza sentence moja kwa moja liilafi ila kwa jambo hilo muhimu, lakini hasa falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, wamwabudu Mola wa nyumba hii aliwapa vitu hivyo neema. Waabudu Mola wa nyumba hii ili waweze kuendelea na kuzoea safari zao za siku za baridi na siku za joto, rihlata shitaa wa saif. Kwa hivyo hasa anasema imetangulizwa liilafi Quraish, lakini almaana ukitaka tokea mwanzo kwamba wamwabudu Mwenyezi Mungu alladhi ja'alahum ilafihim, hiyo kwamba nini, wamezoea mazoea ya kwenda katika biashara hizo, kwa sababu wengi hawezi kufanya biashara. Tukienda tutakamatwa na mijizi njiani, tutauliwa. Kama wajajizatiti na Tengeneza kweli watu 60 70 wakawa kitu kimoja na panga zao, wako wakipumzika pahala njiani, nusu walale nusu wapumzike, walinde. Kama si hivyo majabalini njiani umejaa mijisi. Lakini Wakuresha wanakwenda kwa salama kabisa. Kwa hivyo kilichowajibika kwao, falyabudu rabba, kasema rabba, basi wamwabudu Mola mlezi aliwapa kila anachokitaka, aliwapa riziki, aliwapa amani, aliwapa kila kitu na ulinzi. Falyabudu rabba hadha albayt yadullu ala anna nini almatlub huwa shukr, lazima washukuru. Warzuqhum min athamarati, alivyosema Nabii Ibrahim, la'allahum yashkurun, huenda wakashukuru. Washukru haqiqi linema alizopewa na Mwenyezi Mungu ilikuwa nini? Wamwabudu Mwenyezi Mungu. I'malu ala Dauda shukra, wanaambiwa shukuruni enyi watu wa Daudi, lakini wa qalilu min ibadi yashkur. Na shukru sio basi kwa kusema kwa mdomo tu, ikawa hamna amali salih, ikawa maasi na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ikawa kula haramu na kwenda kwenye mambo ya haramu yote. La, ushukuru kwa kupewa neema hizi, ikawa kila kauli yako na vitendo vyako vyote ufanye bima yurdhi llah, yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu na kujiepusha katika maasi, waila haitakuwa shukru. Na Mtume saa sallam alikuwa akijipinda katika ibada na sala za usiku, akasema afala akunu abdan shakura, nsiwe mja mwenye kushukuru. Taib, Makureshi walikuwa wanatufu katika Kaaba, ndio na masanamu tele ndani yake. Mureshi walikuwa wanasali sala zao, wama kana salatuhum ila nini, mukaan wa tasdiya. Katika aya 35 surati Al-Anfal tunaambiwa kwamba Makureshi walikuwa wanafanya ibada. Unaweza kuuliza swala, nini sala yao washirikina kabla hii? Ambaye jawabu yake aya 35 Surat Al-Anfal, wama kana salatuhum inda albaiti illa mukaan, sio bukan be kwa mim, illa mukaan wa tasdiya. Kwa hivyo fadhuku aladhaba bima kuntum takfurun. Wama kana salatuhum, wala haikuwa ibada yao inda albaiti, kwenye nyumba hiyo, nyumba ya Kaaba, ila isipokuwa mukaan, ni kupiga miunzi wa tasdiya, na kupiga makofi. Hiyo ndio ibada yao, kupiga miunzi na muziki na nini muziki aina hiyo siku hiyo sio ya kupiga beni na nini na mani mukaan wa tasdiya, na kupiga makofi na kutufu uchi. Hal kanu yatufuna? Naam, walikuwa kitufu. Kanu yusalluna, bas sala zao. Wakanu yahijuna, wanakuja mahiji. Na ndio sababu Abraha anataka watu wasiende kuhiji Kaaba, waende kuhiji katika kanisa lilojenga Yemen, Qulais. Walikuwa hui, lakini wakiwa wakimwabudu, wakiabudu masanamu, ushirikina. Huko ndo kuabudu kwa Makureshi. Kwa hivyo la faliabudu ibada ilikuwa sahiha anayotaka Mwenyezi Mungu, faliabudu rabb hadha bait, nyumba hii wayabudu, wamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kuja kuabudu hapa, alladhi at'amahum min juu', huyu Mwenyezi Mungu faliabudu rabba hadha albayt alladhi. Tayib, hal hii bana nyumba alladhi at'amahum haingi akilini eh? Maanake kuna maneno mawili hapa, kuna rabb na kuna bait, na siku zote inapokuwa ismani katika jumla, ikija ismu mausul alladhi mfano ipi katika mara nyingi unachukua ile ya mwanzo.
Ile ya mwisho iliyotajwa. Mfano kule tunasema ni wasamaa tariq wama adraka ma tariq in kullu nafsin lama alaiha falyanzur insanu mimma khuliq. Khuliqa min ma'i, nani? Al-insan iliyotajwa kabla, sio? Yakhruju khuliqa min ma'in dafiq. Hapa imetajwa ma'in dafiq mwisho. Yakhruju, anatoka au inatoka maji au mtu wenyewe linsan, ilivyotoka ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wat taraib, sio? Lakini sasa binadamu huyu au maji, ndio maji yakhruju min baini sulbi wat taraib, sulbi rajulin wa taraib imraa, mwanamke maji yanachanganyika na maji ya mwanamke na maji ya mwanamume. Lakini pia ile insani ile inaendelea na yakhruju linsan pia baina sulbi wa taraib, mtoto anakaa tumboni baina sulbi mgongo chini wa taraib chini ya mbavu eh. Ukizama hii na hii inakwenda, utitu jawami alkalim, utitu jawami alkalim. Falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa hadha alinsan min ma'in dafiq, yakhruju hadha alinsan min baina sulbi wa taraib, innahu inna Allah ala raj'ihi, ala raj'i hadha alinsan laqadir. Kwa sababu maudhui ni insan, kwa zote unaweza kusema insan, na ikiwa unachukua ile ya mwisho iliyotajwa ndio ingie kwamba ndio alladhi inatumika ile ya mwisho, basi itakuwa ma'in dafiq. Hapa kadhalika huwezi kusema falyabudu rabba hadha albayt, albayt ndio alladhi at'amahum, nyumba haimlishi. Kwa hivyo utakuja rabb, ukitaka usitake utaingia nini, common sense inasema la, ni yule mwenye kuweza kufanya kitendo, ama nyumba haifanyi kitu. Alladhi at'amahum min ju', ju' njaa, kinyume chake sikushiba. Hajasema alladhi nini ashba'ahum min ju', la, at'amahum bas, kuwalisha tu kidogo, wapate nini, apate kula, akaweza mama la ibn adam sharra min batni, sio shay'an sharra min batni, nini hajajaza wi'a, ma mala ibn adam wi'a sharra min batni, hajajaza mtu chombo kitu ambacho zaidi kuliko anapojaza chombo chake, hii tumbo lake akajaza chakula. La hasbu luqaimat, basi inatosha, yuqimna salba, vijitonge tu kidogo basi kusimamisha uti wa mgongo wake, akachangamka kidogo, akaweza kufanya kazi. Yani usile sana. Kwa hivyo it'am, kwa sababu kishibishwa, kushibisha inalainisha nyoyo zinakuwa ngumu, ibada huwezi kufanya tena, inakuwa ngumu. Kwa hivyo iwe nini, iwe basi it'am, basi pate chakula tu. Wayutimuna at'ama ala hubbi, wanafikiri kwa wakishindilia kwa masinia yaliyojaa vyakula na minyama, basi ile vijilukaimati vijitonge tu kidogo, sio kalimati, Luqmatun tonge, luqaima vijitonge vidogo kwa vidole vitatu, luqaimat yuqimna salba. Kwa hivyo alladhi at'amahu min ju', kuondoa njaa tu ndio muhimu, sio kushiba pa ukavimbiwa. Wa at'ama min ju' wa amanahum min khawf. Sasa na akawapa amani wakati badala ya hofu, watu katika hofu wao katika amani. Kwa hivyo hapa imetajwa nini? Al-amn al-ghidhai, food security, wal amn al-khawfi, na kule hofu ondoka, unapata nini? Social security na political security, amn ghidhai, amn siyasi wa amn ijtimai, uaminifu katika jamii zote. Mnakwenda nyinyi mnawekewa heshima zenu. Mwenyezi Mungu amewapa alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, akiwa mtu anaamka asubuhi yuko katika amani katika nyumba yake, muafa fi jasadi, mwili wake mzima, hana magonjwa, hana chochote, indahu qutu yaumihi, na ana chakula cha siku ile yake siku moja, basi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, kama kwamba nini, dunia yote iko kwake, amemiliki dunia nzima. Kitu gani unataka zaidi? Hiyo peke yake ni kupata vitu hivi, kwamba nini, yuko katika amani, wa amana min khawf, Yuko katika chakula chake kinamtosha nacho, mwili wake mzima, muafan fi jasadi na inda quta yaumihi, sio chakula uwe na gunia zima ndani la mwezi mzima. Basi akiwa na quta yaumihi, na hii maana kubwa sana jamani, chakula cha siku yako ile, basi siku ya pili mwekee Mwenyezi Mungu ndio mwenye razak, riziki yako atakuletea tu. Hii ndio imani yalikuwa nayo masahaba, sio kulimbika na kuweka tu ukawacha watu wengine bei zinapanda na watu wengine wakakosa. Naam, basi kumiliki dunia, kuridhisha moyo wako na kuridhika kwa Mwenyezi Mungu alichogawia, wardha bima qasama Allahu lak takun aghna nas. Huo ndio utajiri hasa kuliko watu wote. Kwa hivyo alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, Mwenyezi Mungu anawakumbusha Makureshi, mwabuduni Mola wenu, Mola nyumba hii ilikuwa ndio sababu nyinyi mkawa mlipofikia hapo. Najua hivyo ikawa mnapata chakula baada ya tripu zenu za biashara, mnaletewa vitu chunguzi, vitu kila aina, sikwambii matunda na vitu vinginevyo, na mkapata usalama na amani. Falyabudu rabb hadha albayt. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam.